Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, "Mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu." Akajibu akasema, "Naenda, bwana," asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, "Sitaki." Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Utaona Wakristo wengi, hata wengi wamechoka sasa,
You'll see so many Christians. In fact, many have tired.
wanashinda vitini na wahubiri tangu waokoke mpaka leo.
They stay for counseling with preachers from the time they were saved, all that time.
Amen.
Amen.
Sasa wanashangaa,
So they are surprised.
na mbona hata ule wema niliouona mbona hauji?
Why? The goodness I saw, it's not coming to me.
Hata ile ishara ya mema tena bado tena inapotea. Kwa nini?
Even the sign of good things is still perishing to me.
Wamejaa kuungama, lakini toba hamna.
They are full of confession, but no repentance in them.
Ataungama kweli
He'll confess
vile ni mtu wa vita nyumbani kwake, vile ni mtu asiyetiwa nyumbani mwake, vile alivyo na vita na majirani zake, lakini akiondoka hapo anataka hao wageuke, hawa
how I fight at home, how I'm not submissive to my husband, how he's fighting his neighbors, but living there, he wants the other people to change.
wao wageuke, wamuhesabie haki.
People to change and justify him.
Si yeye akapende sasa, si yeye akatende yale alikuwa hatendi.
Not him to go and love, not him to go and do what he never used to do, because the neighbor is crooked.
Maana jirani ni mubaya, anaungama, lakini ni jirani ageuke yeye, si yeye ageuke apende.
He's confessing for the neighbor to change instead, not him to change and love.
Ndio hawafikii haki ya Mungu.
That's why they don't attain the right of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu akatubu, huyu baba hayuko, pastor hayuko pale, lakini akasema, ai, mbona nimejibu baba kifidhuli namna hii?
This one repented. The father was not around. The preacher was not around to him. But he said to himself, why have I answered my father ruthlessly this way?
Jembe liko wapi na panga liko wapi?
No, where is the hoe and the sword? I go to the farm.
Akashika jembe akaenda.
He took the hoe and went to the farm.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kuungama kunapoandamana na toba moyoni na majuto moyoni, yale unayoyaungama kuyashirikisha, lakini yaandame na kule moyoni kukubali kugeuka,
And confession with the repentance in your heart and regrets in your heart, what you're confessing, sharing out, but to be coated with your willingness to change.
ndio utaona ukiombewa unapata mema.
You will see when you're prayed for, you'll receive.
Amen.
Amen.
Kuungama kunakoandamana na kugeuka moyoni,
Confession together with the willingness to change in your heart, with the repentance in your heart.
kwenye toba ndani ya moyo. Maana mtu amechoka kweli, mimi niko hivi na kweli ni mfedhuli hivi, lakini hapa ndani ya mtu huyo anayeungama hivyo ako tayari ni basi.
Because one is tired now. Truly I'm this way, and truly I'm crooked this way. But in one confessing this way, he's ready to say it's enough.
Hata mtu anitukane, hata mtu aniite mjinga, hata mume anifanyie mafidhuli yale, mimi ni basi.
Even if one insults me, even if one calls me a fool, whatever my husband will do unto me, it's enough.
Anashirikisha kweli, anaungama kweli kwa toba moyoni, kukubali kugeuka.
You are sharing out, you're confessing all this, together with the repentance, willing to change.
Ako tayari vile alivyokuwa hakubali kuitwa mjinga, yuko tayari kuitwa mjinga
He's ready. How we never used to accept it to be called a fool, now he's ready to be called a fool.
kule moyoni.
In your heart,
Utaona wema wa Mungu unakuja kwa huyu.
you'll see the goodness of God coming unto you.
Amen.
Amen.
Huyu mtu huyu
This particular person here,
akiombewa atapata mema huyu.
when he's prayed for, he'll get the good things.
Maana Mungu anaangalia kule moyoni.
Because God is looking at the heart.
Kuungama kwake kuna toba moyoni.
His confession is full of the repentance in his heart.
Kuna kukubali kugeuka, kuendea lile ambalo lilikuwa haliendei, lakini ndio kweli.
There's the willingness to accept to change and going to what he never used to go to. And that was the truth to him.
Moyoni kuna kuondokea ubaya.
In his heart, you are willing to leave the evil.
Anaungama kweli, mimi ni mbaya hivi na mbaya hivi ni mbaya hivi, si kwa sababu ya shida alizonazo, lakini hapa moyoni yuko tayari kutoendea ubaya ule tena.
He is confessing, I'm evil this way and this way. Not because of the problems he had, but in his heart is ready not to go to that evil again.
Ataandamwa na mema.
Good things will pursue him.
Amen.
Amen.
Huyu mtu ataandamwa na mema.
This one will be pursued by good things.
Huyu mtu ataandamwa na mema.
Good things will pursue him.
Huyu mtu ataandamwa na mema.
Good things will surely pursue this person here.
Hata mupende mkatae, ataandamwa na mema.
Whether you like or not, the good things will still pursue him.